Yangu weekend yako imeanza vizuri kabisa. Karibu sana nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa leo Mei 23 mwaka 2020. Naitwa Tagato James Tagato na leo tuko na magazeti yako pendwa kabisa, gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia gazeti la Daily News. Lakini kabla hatujaelekea huko, niendelee kukukumbusha kupakua app ya TSN ili uweze kusoma magazeti haya mtandaoni kokote pale nje ama ndani ya mipaka ya Tanzania. Unaweza kujisomea magazeti haya kwa bei nafuu zaidi yenye vifurushi ambavyo unaweza kuvihimili kabisa kuvipata. Naitwa Tagato kama ambavyo nimekueleza hapo awali, na sasa tuanze kuangazia yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti haya, na tukianzia na gazeti la Daily News. Sasa kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele gazeti la Daily News, serikali yataja tarehe mitihani kidato cha sita, lakini habari nyingine, madereva wa maroli kupimwa kabla ya kuvuka mipaka, na nyingine kubwa ambayo pia imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele, Marekani waipa Tanzania bilioni 5.6 mapambano dhidi ya corona. Lakini habari nyingine kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele, CCM yatoa onyo kwa walioanza kutafuta kura kabla ya muda. Tukielekea katika ukurasa wa nyuma ambako huko habari za burudani pamoja na michezo ndio zimepewa uzito kubwa kabisa. Kuanza kwa ligi da Mwanza zateuliwa kuwa vituo. Soka la wanawake Zanzibar linahitaji msukumo ili kupiga hatua, hiyo ni habari nyingine. Lakini kubwa pia, beki Gwambina au tamani mkataba mpya. Tukiemea katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele, yamekwisha mipakani, na habari hii utaipata kwa uzuri katika ukurasa wa 4. Ratiba mitihani kidato cha sita yatoka, na hii utaipata kwa uzuri katika ukurasa wa pili. Bunge latoa maazimio 15 kukabili madudu yaliyoelezwa na CAG, na hii utaipata katika ukurasa wa 4. CCM yampongeza JPM mapambano dhidi ya corona. Sasa tukihamia katika ukurasa wa nyuma ambako huko habari za michezo pamoja na burudani ndio zimepewa kipaumbele. Ligi kuu sasa kuchezwa da, Yanga yatangaza ratiba ya mazoezi, Coastal iko tayari kwa ligi, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Enrique alia soka kuchezwa bila mashabiki. Niendelee kukukumbusha kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini pia kama haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupata taarifa zetu ambazo tumekuwa tukikuwekea mara kwa mara katika YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Hii ni Daily News Digital, naitwa Tagato James Tagato. Mpaka kesho ambapo tutakutana tena nitakapokuwa nikikusogezea yale ambayo yamepewa kipaumbele katika kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya kesho.